Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imewataka wananchi kuacha kutumia madaraja ya juu maarufu kama flyover isivyotakiwa, kama kutembea kwa miguu, kupiga selfie, kupiga picha za harusi na kufanya mazoezi katika madaraja hayo. Hayo yamesemwa na meneja wa kitengo cha usalama barabarani kutoka TANROADS makao makuu, Mhandisi George Dafa, akitoa elimu sahihi ya kutumia madaraja hayo kwa watembea kwa miguu na wanamichezo.
Yes, vile vile katika kuhakikisha kwamba tunatoa msongamano wa magari katika makutano makubwa yote sasa kwenye jiji la Dar es Salaam, wakala barabara vile vile imejenga flyover kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano kama pale Ubungo kuna Kijazi flyover, kwa mfano kama pale Tazara kuna Mfugale flyover. Tumeweka flyover kwa ajili ya kurahisisha magari yasiingie kwenye foleni ili aweze kupita kwa usalama. Lakini vile vile kuna watu wanatumia madaraja yale isivyo. Pale inatakiwa kwa watembea kwa miguu hawatakiwi kutumia yale madaraja ya juu, unatakiwa watembee chini. Lakini unakuta kuna watu wengine wana misuse yale madaraja, wanakwenda kupiga picha pale za harusi ambapo wanajihatarisha na anapata ajali za magari. Na unakuta wengine wanafanya mazoezi kule kwenye madaraja yale ya juu. Kufanya mazoezi kwenye madaraja yale ya juu unajihatarisha. Vile vile kuna watu wengine kama kwenye daraja lile la Salenda lile jipya ambalo tumelijenga, unakuta kuna watu wengine wanatembea mule kwenye sehemu za magari wanafanya mazoezi. Ile hairuhusiwi kwa sababu unaweza ukapata shida ukagongwa na gari. Kuna njia za miguu ambazo tumeziweka pembezoni kwenye daraja kama lile la Salenda, kwamba watembea kwa miguu wote wanatakiwa wapite mule kwenye njia zao ambazo tumewawekea, ambazo sisi tuna ukingo kabisa ambazo zimetenganisha magari na watu. Lakini unakuta watu wengine wanatumia visivyo. Kwa wale ambao wanafanya mazoezi kwenye madaraja haya, kwanza wanajihatarishia usalama wao, au wanaenda kupiga picha za harusi kwenye madaraja haya ya juu, wanajihatarishia usalama wao. Na vile vile kutokana na sheria hawaruhusiwi kufanya mazoezi mule. Kwa mtu atakapokamatwa kwamba anatembea kwenye barabara za magari kule, anachukuliwa sheria kama inavyoonekana kwenye Road Act. Kwa hiyo ukikutwa unafanya mazoezi kule au umepaki pale gari lako unapiga selfie kwenye katikati ya barabara za magari, wakala barabara inakuchukulia sheria kama inavyosema kwenye Road Act. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kwamba wasifanye mazoezi kwenye madaraja yale ya juu na wala wasipige picha selfie kwenye madaraja yale ya juu kwamba watapata ajali. Huo ndio ushauri ambao wakala barabara unatoa. Vile vile kuna changamoto, unakuta watu wanafanya biashara pembezoni mwa barabara. Hilo ni tatizo kubwa ambalo limetukumba. Unakuta wale wa machinga wanapanga bidhaa zao kwenye sehemu za kuwatembea kwa miguu. Kwa hiyo unakuta kama gari likiacha njia au lori limekosa breki, linaenda linagonga wale wafanya biashara, wanakufa kwa idadi kubwa. Kwa hiyo wito wetu tunaotoa pale ni kwamba wale wote wanaofanya biashara pembezoni mwa barabara haturuhusu. Kwa mujibu wa Road Act, mtu haruhusiwi kufanya maendelezo au kufanya biashara pembezoni mwa barabara kwa sababu inajihatarishia maisha yake. Vile vile kwenye wale ambao wanajenga ndani ya hifadhi ya barabara, kuna watu wanajenga ndani ya eneo la hifadhi ya barabara. Kwa nini tunasema usijenge katika eneo la hifadhi ya barabara? Kwamba gari linapokuwa limekosa breki, limepata ajali, ni rahisi kwenda kugonga kwenye nyumba yako na familia nzima kuteketea. Ndio maana tunataka kwamba mtu anapotaka kujenga nyumba yake anatakiwa apime kutoka katikati ya mstari ule wa barabara, katikati ya mstari mweupe wa barabara. Unapima mita 30 kushoto, unapima mita 30 kulia. Baada ya mita 30 sasa ndio unaruhusiwa kujenga nini? Kujenga nyumba yako. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007, hifadhi ya barabara ni mita 60. Kwa hiyo mita 30 kutoka katikati ya barabara kushoto, mita 30 kutoka katikati ya barabara kulia. Hilo ni eneo la hifadhi ya barabara ambalo linatakiwa kutumika katika kupanua miradi ya barabara, kama vile ile njia 8 ambayo ni ya kutoka Kimara mpaka Kibaha. Bila kuwa na korido kubwa kama hiyo, tusingeweza kufanya njia zikawa 8.
Ndio maana tunataka wananchi wajenge nje ya hifadhi za barabara ili kuepuka usumbufu na hasara za kubomolewa nyumba zao. Hiyo ndio wito ambao tunatoa wakala barabara.